Yawmun adhim wa yawmul haqq alladhina yu'minuna annahum sayuqa amama Allah subhanahu wa ta'ala innal ladhina amanu wa 'amilu salihat kanat lahum jannatul firdaus nuzula. Hadhihi marhalatuna, marhalatu almu'minun, marhamatu almu'minat, marhamatu almuslimun, marhalatu alibad, kanat lahum jannatul firdaus nuzula. Huko ndiko tunakokwenda biidhnihi tabaraka wa taala. Allah sema khalidina fiha, huko tutakaa milele, la yabghuna anha hiwala. Huko tunakokwenda ambapo Allah subhanahu wa ta'ala
TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena.
وحذره من الشياطين ألد الأعداء، ثم انفذ فيه ما سبق به القضاء، فأهبطه إلى دار الابتلاء، وجعل الدنيا لذريته دار عمل لا دار جزاء، وتجلت رحمته بهم فتوالت الرسل والأنبياء، وما منهم أحد إلا جاء معه بفرقان وضياء. أحمده سبحانه وتعالى على البأساء والضراء، وأستعينه على النعماء والسراء، ونعوذ بوجهه الكريم من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء، وأن يسلك بنا طريق الأولياء الأتقياء. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله، هو الرسول الأنبياء والمرسلين وخاتم الرسل والأنبياء، صلاة وسلام عليه قديمة وكذا الملائكة في السماء. الرجل اسمه أبو علي، سمع رجل يقول إنا لله وإنا إليه راجعون، فسأله أبو علي: أتدري ماذا تقول يا رجل؟ فقال الرجل: علموني به يا أبا علي. فقال له أبو علي: معنى الحقيقية لإنا لله وإنا إليه راجعون، معناها أنت لله عبد وإليه راجع. وهذا سيكون الموضوع في مدة صغير بإذنه جل جلاله. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi, Allah subhanahu wa ta'ala ametupa nafasi, ametupa wakati wa kuzidi kuishi katika dunia yake bila malipo. Wajib ala kulli mu'minin wa muslimin an yaqulu alhamdulillah. Sala na salamu zimwendee kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mmoja katika masalafi wazuri, watu wema waliopita, alimsikiliza mtu mmoja katika mahojiano. Yule mtu akawa katika mahojiano ameshtuka na akasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Huyu Abu Ali akamuuliza, atadri madha taqul, je, unajua hilo neno inna lillahi wa inna ilayhi raji'un lina maana gani katika mustawa wa mazungumzo na katika ufahamu? Jamaa huyu akamwambia, allimuni bihi ya Abu Ali, naomba unifunze kidogo nielewe kidogo kuhusu hayo maneno. Faqala lah, Abu Ali akamwambia maneno haya, akamwambia almaana inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, kwamba sisi ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwake tutarudi. Maana yake ana au anta lillahi abdun, kwamba wewe ni mja wa Allah, you are the servant of Allah, you are a slave of Allah, wa ilayhi raji'un, and to him we shall all return. And this is going to be my little lecture in few minutes bi'idhnillahi tabaraka wa ta'ala. Please, Allah subhanahu wa ta'ala yeye huwa Rabb, ni muumba Allah, wa nahnu al-ibad, na sisi ni waja.
Baadhi al-ibadu la yuhibbuna an yakuna ibadullah, baadhi ya watu they don't accept that they are slaves of Allah subhanahu wa ta'ala, na wengine wamekubali kwamba ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaifa yaishu al-abd, mja anaishi namna gani? If you are a slave, how do you live? Hal al-abdu yaishu fi hawa nafsihi au fi ridha rabbi? Je, mtu yote ambaye ni mja haishi katika matamanio yake ya nafsi yake, bali anaishi katika yale anayotaka Mungu wake ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio kwa maana unaona wewe ikiwa ni Muislam, wajiban alaika an tuqbaliha anta abdullah, lazima kwako ukubali na uweke katika moyo wako kwamba wewe ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. قد قال الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم الدنيا سجن المؤمن والجنة الكافر. فهذا hii ndiyo maana halisi ya kwamba sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu. Uislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea mipaka. And that's why if you see some of the people don't want to become Muslims, at times they ask, why would I become a Muslim while Muslims always pray every time? Every after 3 hours you want to pray. After 1 hour you want to pray. After 30 seconds you want to pray. Why do you do this? Wanashangaa kwa sababu wanaona sisi muda wetu mrefu tunaspendi katika kumplease Allah subhanahu wa ta'ala. And this is the real meaning of being a slave. Wewe ukiwa ni mtumwa, huwezi ukatoka hapa ukenda Nakuru bila kumwambia mwenyewe. Ukiwa wewe ni mtumwa, huwezi ukatoka hapa ukafanya chochote kile, bali mwenyewe atakuwa tayari amefahamu. Ndio kwa maana Uislamu, if you ask Muslim, why really do we pray? Kwa nini tusali? We all have answers. Allah says, حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. In whatever that we do, kila kitu ambacho sisi Waislamu tunafanya, it's an order from Allah subhanahu wa ta'ala. And this is not a joke. Kama vile watu wengi huwa wanafikiri kwamba when we die, it doesn't matter you're good or bad, people are going to say rest in peace. And we think this is enough. Mostly the non-Muslims wanafikiri kwamba ukikufa and people say, RIP, rest in peace, then you're gone. Allah created the two destinations, which is heaven and hellfire. Na hizi destinations zote mbili alizozitengeneza Allah, kila mmoja ina ummuhu wa qaumuhu, kila mmoja ina umma wake na kila mmoja ina watu wake. And don't be fooled kwamba we came here to play. We came here to look for money. We came here to look for power. Or maybe we came here to look for fame. So many people, so many routes. Wanafikiri ya kwamba tuko hapa duniani kwa mambo mengine, lakini we're here to obey the Almighty Allah subhanahu wa ta'ala. If you do it, it's all right. You don't want to do it, it's also okay, because you're fighting for your destination. You're fighting for hell if you don't do it. And if you do what Allah wants, what pleases Him, Allah subhanahu wa ta'ala, you're fighting for the good direction and the good destination. And that's why if you ask a Muslim, why do you pray? We have the answers I have said. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى. Of course, our Lord have recommended us and He has already told us that we must pray. And if you ask a Muslim, why do you give charity? Because we do give charity every time. Wherever ukiangalia mahali watu wanatoa sadaka, you must find Muslim. Why do you do this? Allah subhanahu wa ta'ala says, وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ فَيَقُولَ رَبِّ لَوْلَا أَحْشَرْتَنِي إِلَى أَجَلٍ قَرِيبٍ فَأَصَّدَّقَ وَأَكُن مِّنَ الصَّالِحِينَ. There's nothing that if you're a servant and a slave, you will do on your own. Lazima awepo yule anayekuamrisha. If you see right now, watu wengi sana, most of the women, they don't want to wear hijab. But we see our Muslim sisters wearing hijab. And I should make this clear to those Muslims and non-Muslims. Wajua ya kwamba sababu ya dada zetu, mama zetu, wake zetu kuvaa hijab, it's not that they're not beautiful. We all agree here. That's the most beautiful women on earth are Muslim ladies. We all agree on that. Na kwa sababu hiyo, That's why they cover themselves. Kwa sababu there's so many people out here who are not worthy to see their beauty. And that's why Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hii ni amri kwa kila mwanamke yote aliyosema la ilaha illa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Muhammad, ya ayuha nabi قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن. It's an order from Allah subhanahu wa ta'ala. That's the simple thing that can show you that Islam is a real religion, kwa sababu hii dini sio ya mtu, na ndio kwa maana kila kitu Muislamu anachokifanya, kila kitu Muislamu anachokifanya, kiwe kidogo kiwe kikubwa, ana imani ya kwamba anafanya kwa ajili ya Mola wake. Jambo la mwisho nikimaliza, watu wengi sana hapa tumesema la ilaha illa Allah, lakini tumeshindwa kuelewa maana halisi ya hili neno. When you become a Muslim, automatically you have become a real servant of Allah. Ukishakuwa Muislam tayari wewe ni real slave of Allah. So whatever Allah says, you must obey. Whatever Allah subhanahu wa ta'ala denies, lazima ukatae, kwa sababu huyu ndiyo Mola wako na ndiye sababu ya kukuleta hapa duniani, na sababu kuu ni ili wewe umtii hapa duniani na kesho akupe pepo. Namalizia na aya moja aliyosema Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina amanu wa amilu salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Allah tabaraka wa taala yubashiruna Allah subhanahu wa ta'ala, yaqulu Allah innal ladhina amanu wa amilu salihat, كل المؤمنون الذين يؤمنون بالقرآن، الذين يؤمنون بالآخرة، الذين يؤمنون بالنار، الذين يؤمنون بالرسول محمد ولم يراه، الذين يؤمنون بأن القيامة يوم عظيم ويوم الحق، الذين يؤمنون أنهم سيوقع أمام الله سبحانه وتعالى. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. هذه مرحلتنا، مرحلة المؤمنون، مرحلة المؤمنات، مرحلة المسلمون، مرحلة العباد. كانت لهم جنات الفردوس نزلا. Huko ndiko tunakokwenda biidhnihi tabaraka wa taala. Allah sema khalidina fiha, huko tutakaa milele, la yabghuna anha hiwala. Huko tunakokwenda ambapo Allah subhanahu wa ta'ala tayari ametupromise sote, iwapo tutamwamini Allah tabaraka wa taala, kutakuwa ni maisha mengine tofauti, itakuwa ni raha nyingine tofauti. It will be a very new experience. May Allah subhanahu wa ta'ala grant us and help us and guide us in our iman. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman, waj'al allahumma tafarruqana min ba'dihi tafarruqan mahsuma.
Kwa mashehe mbalimbali walio
Sallallahu wa sallim wa barik ala rasul wa salam alaykum.
Salaam warahmatullahi
Wa alaikum
wataalamu,
wabarakatuh.
salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
mihadhara mbalimbali nayotupa elimu.
Kijana wetu Abdul Majid anatokea Bujumbura, Burundi.
Kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu.